Welcome to the channel. My name is the Big Bad Oga, host of the Toxic Masculinity Podcast. Bro, me I'm the host of the Toxic Masculinity Podcast. Leo kuna kitu nilikuwa nimeona ranking, kuna mtu ameuliza ati what's the top 10 inaitwaje podcast ever in Kenya. Bro, my list, my name wasn't there, but I understand kwa sababu mbona my name wasn't there, but it's because they haven't found me yet, and thanks to you, very soon watajua sisi ni akina nani. Nataka kushukuru sana for being here. Nataka kusema pole sana, it's been a minute, it's been a minute, bro. Hope your weekend was nice, hope everything ilikwenda vizuri. The last time tuliongea, Chebukati alikuwa anapumua, but during the weekend aliamua tu kupumua is too much, sawa, na akafugia pande ingine. And kulikuwa na mixed emotions, kuna wale alikuwa amefurahi, kuna wale alikuwa amehuzunika, and you know it is what it is, manze. Sawa, ikiwa hii dunia nataka tu jue you cannot please everyone, huwezi furahisha kila mtu. Pande moja itakufurahi ukikufa, pande ingine itahuzunika ukikufa, but ni life, okay? At the end of the day you have to make sure you live the way you wanted to live, okay? The way you envisioned yourself ukilive, nataka ulive hivyo, okay? Hizi vitu zingine achia watu, kwa sababu at the end of the day they will still talk, they will still react, they will still do what they have to do. But if you live right by yourself ama for yourself, kila kitu itakuwa poa. Either they celebrate you ama they don't celebrate you, who gives a damn? See, you lived right, you live correctly, you live the way you thought you wanted your life to be. Yeah, uko sawa. So I have a very beautiful woman here today, and she sounds hungry, she sounds sad, she sounds pissed. Ushasikia zile stories za women wanasemanga we don't need men, we don't need men. Anyway, today we are gonna tackle that. Do women really need men? Do men really need women? And why? So before niseme kitu yote, tafadhali like the video, subscribe kama you know what I was thinking, sasa niko tu kusema asante. That's what I just wanted to say. I want to say thank you, man. Thank you for the energy you bring kwa hii channel yangu. Thank you for the attention you bring kwa hii channel. Yani hamjui. Yeah, literally you guys are the ones holding me. You are the ones holding me. Ushaona ile msee ako kwa cliff anaenda kuanguka, but kuna mtu amemshikilia mwachili. That's you guys for me. And you will never understand how big and how much you mean to me, but it's where's you understand? Like it's bigger than you think, greater than you think, ama greater than you expect. Yani you are my whole generation itakuja kwa shukuru. Itakuwa inasema asante kwa wale watu walishikilia mtu wetu. And me, I'm grateful. Sawa, I don't want to get emotional already, nisha get emotional, but I just wanted to get that off my chest. So tuko na mdema hapa hivi, atakuwa kiria, atakuwa akiongea vitu anaongea, alafu we'll find our reaction to that, alafu tutadiscuss hii video pamoja, okay? So as always, let's just play the video, alafu usikie vitu anasema with an open hand, with an open mind. Mpatieni chance msikie vitu anasema. Sawa, here's the video.
Wanaume nini nawasumbuanga? Yani, I was just going to the shop to buy a banana. I'm not even 2 seconds away from the gate. Hata sijafika steps mbili from the gate. Ati niaje msupa, niaje mrembo. Yani hamwezi kaa tu bila kuchokoza dem, bila kusalimia dem. Yani, you cannot mind your business. Ukiona tu mwanamke you must tongoza, you must say hi. Must you say hi? Sisi mshaiona sisi tukisimamisha wanaume tukiwasalimia, tukiwaambia niaje mhandsome? Ushasikia kitu kama hiyo tukisema hivyo? It is always the men. Alafu utasikia mwanaume akisema we need men. We need you where? Eh? Sisi we just want you for money. We don't need you. You men need us than we need you. Yes. It is proof by nature you men need us more than we need you by nature. Wacha nini kubishana hiyo part. Men actually need us more than we need you. We need you where? Wanaume nini nawasumbuanga? Yani, I was just going to the shop to buy a banana. I'm not even 2 seconds away from the gate. Hata sijafika steps mbili from the gate. Ati niaje msupa, niaje mrembo. Yani hamwezi kaa tu bila kuchokoza dem, bila kusalimia dem. Yani, you cannot mind your business. Ukiona tu mwanamke you must tongoza, you must say hi. Must you say hi? Sisi mshaiona sisi tukisimamisha wanaume tukiwasalimia, tukiwaambia niaje mhandsome? Ushasikia kitu kama hiyo tukisema hivyo? It is always the men. Alafu utasikia mwanaume akisema we need men. We need you where? Eh? Sisi we just want you for money. We don't need you. You men need us than we need you. Yes. It is proof by nature you men need us more than we need you by nature.
Wachaneni kubishana hiyo part. Men actually need us more than we need you. We need you where?
I was gonna play it at that time just so we can hear what anasema, but clearly we get the picture ya vitu anajaribu kusema. So first of all, anakaa amekasirika, sijui mbona amekasirika. I'm pretty sure some man broke her heart, and you know when women hearts are broken, wanakujanga wana yap yap kwa internet, they get angry. Do you know why she's reacting like this? Do you know why she's angry? A man said hi to her because that guy is not the type of man she wants. She has a type, and that guy is not the type that she wants at the moment. That's why she's getting angry. You know, maybe the guys are brokey. Maybe the guy ni mtu wa mjengo na amemsalimia akienda kununua mandizi. And now she's angry because, yo, mbona unaenda kuninunulia mandizi? We hata ujui. Maybe she was gonna use the banana kujidinya naye, we ujui. Maybe alikuwa anaendea chali yake hapo hivyo anajiservice because alikuwa amesteady na hana mtu akumpenda, mtu akumpea miti, ndo alikuwa anaenda kununua, alafu wewe unamgotea. Why? Umedistract sasa hiyo nini yake, foreplay yake, because alikuwa ameenvision vitu different akienda kununua ndizi, alafu amerudi anakutana na wewe. Why are you saying hi to her? Distraction, bro. And here's the thing I want to say. Kila mtu anajua, but the reason we say hi to women is because we actually like women. But sadly, most women don't like men these days. Sawa. I was reading the book today. I will do, they summarize. There are reasons why. Actually, hata utaamini hizi reasons, but there are some clear reasons, ama some subtle reasons zenye zina prove mademu hawapendi wanaume these days. But hiyo nitawafanyia another video once I summarize the book vizuri. Sawa. What I was going to say is what, with the reason we nasalimianga mademu is because we want to procreate, we want to procreate, we want to have babies with them. We want our legacy to continue, and we want her to carry the seed that was going to become a baby for our next generation to come. Unanipata? That's the only reason we're approaching women. Pia kuna wale pia wanapenda kudinyana, so maybe wanamapproach, wameona wanakaa mrahisi, so acha ni shoot my shot, maybe itaingiana ni niweze kumkula. You get? Happens to the best of us. But me, for some weird reason, nimekuwa rejected sana. Hata leo nakumbuka kuna mdem niliona mali safi, alikuwa na jeans za blue zimefade fade, na alikuwa na top ya black, unapata, na nywele yake ilikuwa ni lines hivi, alafu ilikuwa refu hivi, na she was very pretty, very pretty. Oh my, alikuwa mali, haga ilikuwa size yake, ushaona ile maslim thick, tumbo sikuona sana kwa sababu sura yake ni distract, sikufocus sana, but almost flat tummy, almost, una get, ako like flat tummy, amebakisha 20% ikuwe flat tummy. So and that was nice, katumbo kako almost flat, alafu kahaga kameji, nice way, and she knows how to walk, anajua venye akitembea hizo vitu zina, yani zina kabichi carrot, like tukiwa hivyo kwa nasema kabichi carrot kabichi, yani she knows how to, she knows she's pretty, she knows she's gorgeous. Sasa kuna vile anajipresent, yani unaona kwa yeah, I like that. I tried saying hi to her, akanilenga. It is what it is. Mimi si type yake, hata sijui mbona mimi si type yake, cause bro, I'm everything. Kila mdemu anafaa kuwa ananidai mimi, bro. Mimi hata sijui mbona mademu najisikianga. But there's another thing na mademu wako na ego. Do you know mbona mademu utasikia ameenda kuambia mtu ni aje handsome, ni aje boy msupa kwa sababu most of them wako na ego. Ego imetoka wapi? They fear rejection. Another thing I want you to know with women, I remember I have the challenge, nikifika 6K subscribers nitatafuta mdem and I will make aende akatie mtu hadi amuingize box. Nataka tu kuonyesha venye madem hawana game. Nataka tu kuwaprovia venye madem hawana game. Sawa. Another thing, ushaona wale madem siku hizi wameadvance, wako zile za hatuko zile siku za kitambo. We're not in the olden days when women used to do blah, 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 blah. We're in the new days. But whenever you ask, you challenge them to do something, then it's like a new thing for now, they always tend to revert back to the olden days. You get? When kiambia siku hizi wanaume si gentlemen, they always want to revert back to the days when men were gentlemen. Even though men were gentlemen to women, ama to women for a different reason back in the day. Sawa, things are not the same. But men are supposed to remain the same. Wale wanaume walikuwa wanafanya vitu za kitambo, they expect the same men to be doing the same things sahi. But the women have changed, but the men are not supposed to change. Sawa, nilikuwa naambia kitu, oh, the reason mademu utasikia kuenda kwambia ni aje handsome, ni aje nini, is because they fear rejection more than men fear rejection. Hawawezi approach for shit. They cannot approach for shit, bro. Hawawezi. Hawawezi. Even though it's the easiest thing ever. It's the easiest thing ever for women. Literally all you got to do. Mi naweza kuambia tu madem kama uko hapa hivi, it's the easiest thing ever. This is what you do. So umeona mtu mbona napeana game, nikipeana game akifika ile 6K watatumia against me. Acha tu niwapeane kama wako hapa hivi, it's easy.
Unauliza boy aje, do you believe a woman should shoot their shot to someone they're attracted to? And if it's a nice guy, I mean, if it's a guy with brains, anasema, yeah, I think they should. Alafu namuuliza, "Oh, so what are you doing on Saturday night? Do you think me and you can catch up over coffee or something?" And the guy will be like, yes. You get that's a yes. Nimepatiana game hapo hivyo free, nimepeana game free free kwa madem. It's not like us men, we have to do ile process yote. Unafaa approach, umwambie, by the ulikuwa mrembo, nilikuwa na from the other side na kwa hivyo, well, you're very cute, no man, nimekuja hapa hivi, hi, my name is Big Bad, na niko na 9 inch na deni penetrate nayo your throat, no focus, na niko na 9 inch na deni pigisha yote kwa throat yako saa hii, itakuwaje? Obviously hapo hivyo atakuwa accused of sexual whatever, kwenda kustaki kwa polisi. The reason nime lose focus kiasi ni kwa sababu sisi wanatupitishaga through hoops, hips, hills and valleys. Unapitishwa hills and valleys just to find a kapunani yenye already imekuwa penetrated mara kadhaa, alafu bado wanatupigisha hizo hoops zote. For what? For what? Sisi men tunakuwaga simple, na nishapeana hapo hivyo game simple. Haya, kuna vitu vingine nilikuwa nataka kuexplain, nishaanza kuexplain zingine. The reason we approach women is because we want to procreate, you get? And it's very easy ukiona mtu ameshow the qualities of the woman you want to procreate with, ama the woman you see that can bring forth your next generation, una approach, unanipata? I don't know what you're looking for physically, but pengine kuna vitu physically zimekubamba, but all of us tunakuanga physical at first, then ukienda ukaenenda unagundua, oh shit, akona mo, she's kinda funny, even though madem akuagi funny. Oh, she's kinda smart, even though madem wanakuaga smart wenye wanataka kukuwa smart. You wanna get? Hey, kumbe akona brains hapa hivi, pengine ana book brains, but akona street brain. Na street brains imaanishi mdem poko mwenye anaenda na cheza street, amaanisha na mtu akona akili yake, mtu anajua kumove vizuri, kuweka mwanaume vizuri, ama mtu anaonyesha quality za wife mzuri. That's hiyo ndio tunamaanisha na street brain, sawa? Sawa. And women, the reason huyu madam amekasirika is because alikuwa approached by a man she doesn't want, ama a man she doesn't like. That's why she was complaining. And here's the thing I've noticed with so many women, especially TikTok. TikTok imejaa mafeminist. Acha niwaambie ukweli, there's a video nilifanya ya Andrew Kibe nikiaddress Boina, nikiwaambia ukweli zile za Boina mwenyewe aku complain about Andrew Kibe kukua kwa show. Mbona nyinyi mlikasirika hiyo show? Unanipata? Nikawapatia di example, nikwambia Guardian Angel, boom, Betty Kyallo, boom. Apparently umdem anaitwa Will Broder, man, alikuwa na Papa Shirandula, pia alikuwa na Ben 10, boom. Unanipata? Huyu mwingine ni nani? Bahati na Diana, boom. You get? Sahii kuna huu mwingine pia, huu very soon, huwa Bonventure. Bonventure pia niko sure kuna ka Ben 10 mahali. Ni ujinga toka na boom. Nikupigia story zale boom. Yaani unachiki hizi facts zinakuja ni mingi, na hizi facts ni true, na then they cannot refute it. They cannot refute it kwa sababu watu wanaga argument. Have you ever seen one of all feminists wenye mimi nimeona Kenya, ama especially TikTok feminist, they pretend to be really smart, but they never want to be challenged on their smartness. All of them claim venye wanakuwaga smart, wanajua kila kitu, but whenever you try to challenge them, hawatakangi ku step up to the plate wakuwe challenge na hizo idea zao, ama waku challenge. All they know how to do is to report you. So they reported my videos, zikatolewa. Na the reason TikTok walikuwa wananiambia wametoa video zangu ni kwa sababu ya hii tear gas. Wanasema ati na promote sijui harmful products, sijui ufai kupromote guns, sijui nini, bro. Na sote tunajua hata kuna hii haina effect yoyote. I've been having this thing since 2023, but pale hivyo walikosa kitu ya kuripoti, wakapata kamwanya, wakaenda wakaripoti na hiyo kitu. 'Cause mimi nakwambia there's no one, niliwaambia kweli, hakuna mademu wajinga hii dunia kama kushinda Kenyan feminist. Hakuna mademu waoga hii dunia kushinda madem Kenyan feminist. They never actually try to challenge your ideas. Hiyo ndo maana huwezi pata mdem Kenyan feminist ameenda one on one kuchallenge na msee kwa debate, kwa sababu hawanaga kitu ingine wanaleta. Point yangu nikiongelea ama Kenyan feminist ni nini? Kwa takwambia they start being angry at men. All of them, kama huyu already anaanza, she started already being angry at men. Next thing you know, they want to be like men. They want to do all these things wenye wanaume wanafanya. They want to be free. They want to una get, wakue macho macho, wakue wajiachilia, watakufanya vitu zote wanaume wanafanya. Unapata kazi yote wataona wanaume wanafanya, they want to challenge it. They believe they can do better than men. And the last thing they want, ama the last thing yenye itafanyika now, they become the men. You get, they start by being angry at men. They start wanting to be like men and start acting like men. And lastly, they become the men they believe the men should be like.
Uget? Alafu next thing unachikwa na dinyana na dildo. Kitu moja tunataka kusema, if women really cared, if lesbians really cared about women the way they claim, they will be having sex with female dildos. Hawatakuwa wakitumia male dildos, watakuwa wakitumia female dildos. But for some weird reason wanatumianga tu male dildos, which I don't know why. Simtumie za female since you love female so much. Anyway, that's not the point. Sawa. And kuna point ingine anasema we only need men for money. Bro, it's 2025. I thought women could work for their money. Women should be working for their money. Why else would you need a man for their money, where you are supposed to be working like a man, since you've been presented the opportunities like a man to work like a man? Sipo unafaa kuwa unafanya kazi kama mwanaume. Venye ana earn pesa, pia wewe earn pesa hivyo. Mbona unataka pesa ya mwanaume? Mbona? Unless you are in the line of the, inaitwaje, the oldest profession in the world, unless you have those two genes. Una get, is that the oldest profession kwa hii world. Sitakwambia ni nini, go find out for yourself. Unanipata? Eh? And this is the part ya video ilikuwa nataka kuambia sana. And this is actually the main points I wanted to say. And bro, brace yourself. Nataka kuambia kitu moja. Society is run by men. Ukiona mdema anaongea hivi, huu ni mdema anaongea because men have sacrificed so much to the point we've given women so much comfort to the point they think they don't need us. We've given women so much comfort to the point they think they don't need us. But in reality is, in the middle of all this comfort zenye mademu wako nayo ama wanaenjoy sahi, there are men behind it. Women will are nothing without the men. Women are nothing without the men. Let me tell you, everything we do in society, women are dependent on men. Men are running society today. Men are the reason most women are alive today. Men are the reason most women can even speak and address men, ama address whatever they want to do, ama and address, ama say the things they want to say. It's the reason. Men are the reason, bro. Sawa. You don't believe me? Let me tell you something weird. Men run the thing called STEM. Men, most men tunakwaga in fields ama in career choices zenye zinahusika na STEM. Okay, what is STEM? STEM is science, technology, engineering and math. Most field, hii field yote imekuwa dominated by men. We've tried getting women into STEM, but for some weird reason, women do not want to get into STEM. For some weird reason, mademu wengi hatakangi to get into STEM. Una get, even though right now kila kitu iko equal, there's nothing holding any woman back, nothing. Hakuna career imesemekana mdema hawezi ingia, hakuna university ama classes zozote zimesemekana women cannot get into this class. All of them are welcome to choose any career, but for some weird reason they never choose careers that go with STEM. You know, they never choose careers that go with science, technology, engineering and math. Okay, and let me give you a few people who are running society today who happen to be mostly men. Some of the people, nataka kupatia an example, iliandike hizi vitu chini. And farmers, the food these women are eating, wakiget overweight, wakijisikia nazo, guess who gets to farm the food? The farmers. Truck drivers, wenye wana drive wakitu supply ya vile kila kitu throughout the country mostly. Guess who happen to be most of them? Men. Electricians, most of them happen to be what? Men. The reason akona stima kwa hiyo nyumba yake, hata unakiangalia kwa macho yake utaona kuna ring light, is because men are in the electricians wenye wana make sure stima ina run vizuri na stima iko kila mahali working, functioning vizuri. Stima ikipotea, it's men wenye wanatenda watu wa fix. Sawa. So not only do you have electricians, but tuko na watu wanafanya repairing za hizo stima. Plumbers and water system workers, most of them happen to be men. The maji wanakunywa, most maji haya mademu wanakunywa wengi. Clean water, by the way, running clean water iko maintained by men. Construction workers and civil engineers. Bro, hizo nyumba mademu wanaishi, nani alijenga hizo nyumba? Civil engineering, hizo barabara wanatumia kutoka hapo hivyo wakienda kumarch wakisema sijui hizo story upuzi upuzi zenye wataki, they don't need men. Nani walijenga hizo barabara? Hizo nyumba wanaishi, nani walijenga? Hizo ofisi wanajisikia nazo wakiona sa, yo, I don't need a man, I have my own office, I'm running my own business, sijui nini. Guess who got to build the house ama hiyo building wanaishi? The man. Mechanics and equipment repair technicians mostly have to be men, brother. Tunajua vitu zikiharibika, mechanics wanakuja wana fix. Hizo magari zenye mademu wanapandanganya wakikuomba fare umtumie, nani wana maintain hizo gari? Nani wana make sure hizo gari ziko fiti? Nani wanajenga hizo gari? Men. Doctors and emergency medical workers Mostly happen to be men. Mademu wengi wanakuwaga nurses, unanipata? Mostly inakuwaga doctors wanakuwaga mostly dominated by men, si madokta madem sana as much as you think, unaget? Energy workers ni kama wale watu wanafanya kwa oil, gas and mining. Guess who happen to be majority of the people working there? Men, unanipata? And these are things zenye zinasaidia society kurun. So mi nikiona mdem kama huyo anakuja anaanza kupayukwa akisema men need women more than women need men, I'm like, are you stupid? Uko na akili timamu? Unafikiria vizuri wewe? Are you okay in the head? I don't think you are. I don't think hata umekaa chini ukaanza kufikiria. Na yet nikisema madem, especially mafeminist, amkagi chini mfikirie, mnaanzaga kunikasirikia. Yet you have one of your own hapa hivi akiongea, one of your own hapa hivi akiongea. Bro, you think you're done? We're not yet done. Let me read you the top 10 careers for men. For men, okay? Top 10 careers for men. Haya, plumbers. Yeah, hao ni wale watu wana run society. Nataka tu mjue kitu, nataka tu mjue tu kitu, wale watu wana run society. However, Department of Labor. These are careers that both genders prefer. So I will read you the top 10 careers that most men prefer. Sawa? Plumbers, pipe fitters, steam fitters, 99% men. Electricians, 98% men. Carpenters. Nilisahau hiyo point kwa ile previous nini. Vitu mademu wanatumia, hizo vitu wanatumia kukalia. Guess what? 98% happen to be men. Auto mechanics, wenye wanatengeneza magari, mamashine hapa hivi zinafanya. Guess what? 98% men. Supervisors of construction and extraction workers. Guess what happened to be what? 97% men. Construction laborers, watu wanajenga hizo manyumba. Unaget? Mara mingi tumesikia zile joke za foreman, foreman, but guess who gets to work kwa hizo construction sites? 97% happen to be men. Firefighters, 96% happen to be men. Industrial mechanics, mali vitu zinakuwa produced, bro. Ka hizi nguo zangu zenye nimevaa saa hii, you should go get your merchandise, okay? Guess what? Ilikuwa produced kwa industry. Guess nani wanarun hizo ma mechanics wako hapo hivyo? Most of them happen to be men. Chakula, vikombe tunatumia, masahani tunatumia, vitu mingi zetu tunatumia kwa nyumba, guess what? Hizo vitu zinatoka kwa industry. Guess who happen to work there the most of them? Men. Aircraft mechanics, pilots, wale watu wanatengeneza pilots, wale watu wana maintain ndege, wanatengeneza ndege, ku make sure vitu za ndege zinaenda fiti. Guess who happen to be most of them kwa wanafanya hizo kazi? 95% happen to be men. Mechanics, ma mechanics, most of them happen to be 95% men. Unanisikia? Now let me give you some top 10 works zenye mademu wanafanya, top 10 careers zenye mademu amechoose kufanya, alafu niambie if women don't need men. Sawa? Preschool and kindergarten teachers, 97% happen to be women. Unanipata? Executive secretaries, 95% happen to be women. Child care workers, wala tu unajua, 95% happen to be women. Okay? Regular secretaries, most of them happen to be, 94% happen to be women. Dental assistants, 93% happen to be women. Okay? Medical record specialists, wale watu wanaekaga marecord za manini, si unajua wagonjwa nini huko hospitali, guess what? 91% happen to be women. Receptionist and information clerks, wama receptionist, reception mingi umeenda, who do you get to see most of them? Women. Guess percentage yenye mademu wanafanya receptionist ni ngapi? 91% happen to be women. Medical assistants, sinakumbuka nikiambia manasi manini manini, wewe wala mtu anaitishwa wewe spicers, oh, squid goat, ile daktari anamwitisha afu demu anampatia, happen to be women. Hiyo ni nini? Medical assistant, 90% happen to be women. Dentist, dietitians, wale mademu anakupatia diet, dietitian and nutritionists, 90% happen to be women. Hairdressers and cosmetologists, 89% happen to be women. Nikuulize, between the two careers, gani zina run society? Between the two careers, ukiangalia zenye men wanafanya, zenye women wanafanya, gani zina run society? Which one is more dependent on the other one? Is it the careers women are doing, ati inaitwaje, executive secretary ama electrician, gani na keep society running? Which one is more dependent on the other one? Kwa sababu huu electrician akiamua hafanyi kazi ama ache kufanya kazi kwa hivyo kwa site ama kwa hiyo nini, hakutakuwa na stima. Huu bitch anajichocha na iko hii kazi yake, hii salon yake, hii cyber yake yenye ana run, kutakuwa na stima hapo hivyo? Nope.
Maybe you do not need men to procreate with them. Maybe you don't need men to have babies with them, but you definitely need men for everything. Kwa sababu everything that is running in this society is done by men. Acha niwaambie ukweli, bro. I need you to understand your power. And once you understand vitu kama hizi, this is why you should never simp for any woman, bro. Ukisha understand ile power uko nayo, how society is dependent on you, how ama mademu wanajiringa sasa wako dependent on you, hautai simp, una simp, una simp nini? Hautajipata ati unajishukisha class, unanyenyekea, unakuwa mpole. You don't need to, because understand the power you have. Society ina run because of you, bro. Hata sijaenda kwa mapoliceman, unanipata? Sijaenda hata kwa hizi vitu ndogo ndogo zenye zinafanyika, makondakta, madriver wenye wanatudrive kila siku, most of them happen to be men, unanipata? Madelivery boy, watu wana deliver food, most of them happen to be nani? Wanaume. Mtu wa nduthi mwenye anakubeba late night, ama mtu umechelewa lakini umemwambia yeye anataka unifikishe tao teketeke mbio mbio. Guess who happened to be those men? Literally, women cannot live without men, but men, we can clearly and obviously live without women. The only thing we need from women ni watoto. That's the only reason tuna interact na madem. That's the only reason tunatakanga madem. Na siku hizi madem wamekuwa na hasira sana, siku hizi madem wamekuwa na chuki sana. Some men are like, me, I don't even want this. Some men are like, me, I'm good, bro. I don't need to deal with this bullshit. I don't need to strain myself. I don't need to struggle for no bitch. Mi sioni kenye wananisaidia nayo, bro. There are so many men wenye wamechoka tu na hiyo ujinga yenye mademu wanaleta. Unanipata? But bro, again, I repeat, I understand your power. Understand where your position in this society. As much as mafeminist wanajifanya wametake over kila kitu, wakipiga piga mdomo, you need to understand your power. Hiyo mdomo wanapiga wakijichocha nayo is because of you, the man. Wewe ndio umewaita very comfortably to the point wanapayukwa hizo vitu zote wanapayukwa. So never simp, never back down, never be meek. Usiwe kwa mpole, usiwe kwa mnyonge. Never minimize yourself while you maximize the women, bro. Never put women on a pedestal which they did not deserve, which you built. Imagine unajenga pedestal alafu unaweka mtu hapo hivyo juu unaanza kumworship. How? Ukisikia mdema akisema "Women don't need men," nataka tu mwangalie ujuze tu. Unina, wanajua hizo viatu amevaa zilitengenezwa kwa ka industry which is run by men. Unanipata? Hiyo simu anajifanya hizi kupatia namba yako, hiyo simu anajifanya kurekodi hizi takataka kitutusi sisi wanaume. It's men who are building them. It's men who are running those hizo plants. Men are the ones who are operating those plants. Hiyo simu ndio itransportiwe kutoka kwa kampuni hadi kwa duka mahali anaenda kanunua. It is men who drove hizo gari kuzipeleka hapo. Ni men wanachunga hiyo building yenye alienda kanunua hiyo simu hapo hivyo. Hiyo barabara atatumia kutoka kwake akienda kupiga udaku kwa mde mwingine, ni wanaume wanafanya hiyo kitu. Unanipata? Makeup, men invention. Bro, tukianza kuongelea inventions zenye wanaume amefanya, most inventions zimefanywa by men. Most. And women were like, but nakumbuka hizo siku women were not allowed to invent, sijui kufanya nini. Sahi, what is holding women back right now? You can't tell me that inventions zimeisha. Zinaweza kuwa zimeisha. They could invent something new sahi, but they can't. Same way wanasema, oh, kitambo wanawake hawakuwa wanakubaliwa kufanya kazi sijui gani gani na gani. What's stopping them from working those jobs now, bro? Yet OnlyFans ukiangalia ni 99% women ndo wana flourish pale hivyo, si men. Modeling ukiangalia vizuri watu wana flourish pale ni nani? Wanawake. Then they start complaining, oh, mlituweka pale hivyo ndo mtu sexualize, mkitoa hiyo pia, oh, you never want us to have anything. Yani you get, hauwezi satisfy us, eh? But hii video kitu nataka tu toke nayo, from what I need you to get from this video, it's you are powerful. You as the man, you are powerful. Hii society is running and it's functioning because of you. So it's about time, bro, you take your position in this society ama in this life and you start doing big things and you start doing great things. Sawa? Hii ni challenge kwako. Hii ni challenge to the next man. This is a challenge to me. We need to understand our position, mahali tuna stand kwa hii kitu inaitwa life. Na tuache kulalisha, na tuache kuwa wanyonge. Tunakaa kwa sideline while other people are playing the game, yet we could be part of the game. Una get? And never ever in your life simp for a bitch. Never simp for a woman. Usiwai simp. Understand your power. Understand. See, know your power. Understand your power. Uta notice difference.
Sawa? Na utaenjoy life once you understand yourself better and once you understand your position better kwa hii kitu inaitwa society. I hope nimekuwake up kama ulikuwa unalala, and I hope nimejibu mdem vizuri. Na madem kama unaona na hadhara wengi madem kama hao, cause huwezi reason hivi. You can't reason like this. You get? And you keep shooting your shot if you have to shoot your shot. Ke itaingiana, itaingiana, isipoingiana, at least ulijaribu, but there's someone for you, I think, out there. But above all, just get back to the game. By getting back to the game is get back to being serious na history inaitwa life. Hizo career nimesema, tafuta kawe ujiingize kwa hizo career, man. Because at the end of the day, hizo ndo zimetuweka hapa na hizo ndo zitabaki. Everything else inaweza disappear. Wewe nikuulize mara ngapi, podcast ngapi umekuwa ukisikiza in your whole life? Ngoma ngapi ulikuwa unasikiza ukisema utaacha kusikiza, sasa uzisikizi? Because there's something different. But at the end of the day, hizo kazi zina sustain society hazitaipotea. They will never go extinct. So find a way wenye utajifix hapo hivyo ndani. Okay? Ama learn a skill yenye inahusu hizo career nimesema, na tutakuwa poa mimi na wewe. Okay? So that's the video. I appreciate kila mtu amekuja hapa, and mi nimeenjoy. Kama hujaenjoy mi sijui uko na shida. Mi nimeenjoy. Sawa. See you on the next video. I appreciate this woman. I love her so much kwa sababu ananichallenge. I love women who challenge us. And sipendi tu wale tu kila saa ni matako na matiti na zi. Ni fun kuona, but napenda kama wewe wanatufanya tuna go deep, tunapiga research. Tukuje tuwajibu vizuri, una get? Yeah. And I hope she heals. I hope she heals. And I will not be shocked if one day atakuwa guest hapa hivi. I will not be shocked if one day atakuwa guest. Sawa? Keep up the good vibe, keep up the good energy, and do good, and do good, and good will come by your way. Sawa? Usifanyie tu vitu mbaya na expect vitu mzuri zikuje kwako. And also work on your attitude. Sawa? Work on your thoughts. A bad tree cannot give out good fruit. So make sure that your tree is good, and maybe the fruit utapata hapo hivyo itakuwa good, okay? And mi nawapenda na appreciate sana, and see you on the next video. Above all, naomba Mungu aku make sure kila kitu yako imeingiana vizuri vizuri. May your health be good, may your wealth be abundant, na you overflow to the point hata ujishtuke. May God bring you good and bright ideas, and may you have the confidence and the courage to work on those ideas. Sawa? The life is to be lived, and I want you to live your life straight. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Big Bad Oga out. Remember, order your merchandise, mazee. Support bana. Na struggle financially. Order your merchandise. Tupatane Instagram. Sawa. Peace and love. Take care of yourself. Kesho